Mambo vipi mtazamaji wa Concept TV? Hii ni kona ya mahusiano kwa udhamini mnono wa CRDB Bank pamoja na DSTV wanaokuambia zigo kama lote na Mesa, watengenezaji na wasambazaji wa vifaa vya elektroniki wanaokuambia tayari wamefika Tanzania. Mesa, beyond your imagination. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutazama video hizi na nyingine nyingi. Mimi ni Mary Masawe, karibu. Inasemekana kuwa asilimia kubwa ya watu duniani wanasumbuliwa na magonjwa ya akili kuliko magonjwa yanayohitaji upasuaji au hata tiba ya dawa. Magonjwa ambayo chanzo chake ni sisi wenyewe, ambapo huenda tukajisababishia au kusababishiwa na wengine. Leo tutagusa sehemu ya magonjwa haya hasa katika mahusiano ya kila siku. Je, wewe ni mmoja wa wanaoguswa na magonjwa ya mahusiano? Au umewahi kukutana na watu hawa katika mahusiano? Kama huyu
Eti mbona umenikatia simu yangu? Eh? Kwa nini umenikatia simu yangu? Unajiona mzuri sana siku hizi eh? Nashangaa nakupigia simu unakata. Unajiona mzuri? Eti ujue kama nje kuna wanawake wazuri kuliko wewe? Yaani nje kuna wanawake wana kila aina ya kitu. Wewe kimbaumbao tu, mjiangalie kwanza jinsi ulivyo.
au huyu.
Hivi wewe unajikuta nani haswa? Eti wewe. Hivi hujui watu wangapi ambao wamepanga foleni kwa sababu yangu? Wewe ndo uje kunichanganya eti kisa kitext kidogo ambacho sijakujibu tangu mchana, wakati wenzako wanapanga foleni na wenye pesa zaidi yako.
Huyu je?
Kila siku nakupigia simu haupokei, nakutumia message haunijibu. Leo hii siku moja tu sijapokea simu yako, sijakujibu text zako, ndo unafoka kiasi hiko hadi unataka unipige? Hapana, sijapenda kabisa. Siwezi, siwezi, siwezi kuvumilia mambo kama haya.
Na huyu hapa.
Najua inafika wakati mama, kila sasa nikifikiria sijui nimekutoa wapi, yaani naona kama ni mzigo mzigo katika maisha yangu. Yaani natamani niseme you're so hopeless, lakini kwa kusema kweli nitakuwa namkufuru Mungu. Yaani wewe ni kichwa kigumu kisicho sijui nikwambiaje.
Hapana shaka mtazamaji, katika mahusiano yako yamkini umewahi kukutana na watu hawa au hata kusikia na kuapa kutopenda tena. Mara nyingi watu hukumbwa na vitimbi, masikitiko, machungu, maumivu na majeraha makubwa ndani ya moyo yanayokatisha tamaa ya hata Siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaowaua wapenzi wao au wanaojiua wenyewe, na tafiti zinasema kuwa asilimia kubwa ya watu walio katika mahusiano aidha hawapendi au hawawezi kuachana kutokana na sababu mbalimbali za kiuchumi au kijamii, na wengine wamekata tamaa kabisa ya mahusiano. Lakini inakuwaje basi kama utatambua tabia hizi mapema na kuwaepuka au ukapata jawabu la jinsi ya kuishi kwa furaha katika mahusiano yako? Zifuatazo ni aina za watu ambao hawafai katika mahusiano. Aina ya kwanza ya watu wanajulikana kwa jina la kitaalam au la kisaikolojia kama narcissist. Hili ni jina la kitaalam linalohusisha watu wote wenye tabia ya ubinafsi uliopindukia na mara zote hujisifu na kujiona wao ndio wao na hakuna mtu bora duniani kama wao. Kama huyu hapa.
Hivi wewe unajikuta nani haswa? Eti wewe. Hivi hujui watu wangapi ambao wamepanga foleni kwa sababu yangu? Wewe ndo uje kunichanganya eti kisa kitext kidogo ambacho sijakujibu tangu mchana.
Mwanasaikolojia Daniel Wikama anafafanua zaidi.
Narcissist ni mtu ambaye yeye katika akili yake anajiona ni yeye ndiye mtu pekee duniani, kwamba mzuri ni yeye, mwenye akili ni yeye, anayependwa ni yeye, tajiri ni yeye, kila kitu ni yeye. Umeshaona? Kwa hiyo unakuta kwamba wanashindwa kujua mtu mwingine anajisikiaje. Umeshaona? Na ndio maana unakuta hawa ni aina ya watu ambao ni wagumu sana, kwa sababu yeye anakuwa anajiona kwamba kweli yupo sahihi, hata anachokisema anajua naye yupo sahihi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa mtu mwenzake, kwa mpenzi wake kuweza kufanya nini, kuweza kuendana naye, kwa sababu tayari ana ile hali ya kufanya nini, ya kujiona yeye ni mtu sahihi au ni narcissistic. Umeona? Kwa hiyo sasa anakuwa ni mtu ambaye anashindwa kurudisha upendo hata akipendwa, anashindwa kujali hisia za mwenzake, kwa sababu chochote anachokitaka kiwe ndo anachokiona ni sahihi.
Hao ndio narcissist wa binafsi. Lakini umewahi kukutana na sadist au melancholic kama wanavyojulikana kwa jina la kitaalamu?
Hawa wako na mtazamo hasi, wanaona wanaonewa, wanatia huruma na wengine wanafika mbali na kujihisi wanaumwa kila mara, kujifanya kuwa wao ndio wanaoonewa.
Kila siku nakupigia simu haupokei, nakutumia message haunijibu. Leo hii siku moja tu sijapokea simu yako, sijakujibu text zako, ndo unafoka kiasi hiko hadi unataka unipige? Hapana, sijapenda kabisa.
Mtaalamu wetu Daniel Wikama anaendelea kufafanua zaidi kuhusu sadists.
Hao melancholic wenyewe wanaona wanaonewa. Yaani akikaa anajiona kwamba yani yeye dunia hii yani anaonewa tu. Kwa hiyo ikitokea kama kuna tofauti yoyote katika mahusiano, siku zote ana play victim, kama yeye ndo aliyekosewa, hata kama pale ambapo kuna kila ushahidi unaonyesha kwamba yeye ndiye amehusika katika kukosea, lakini atatengeneza mazingira ambayo ataonekana kama vile yeye amefanya nini, amekosewa. Na hawa wanakuta kwamba wana uwezo mzuri sana wa kulia, yaani akilia amekosa yeye, lakini akilia anaweza akawaaminisha watu wote ambao wanakuwa wanamzunguka kama yeye amefanya nini, ameonewa. Na yule ambaye asiyemfahamu vizuri atakubaliana na yeye kabisa kwamba kweli unamwonea, unamfanyia vitu ambavyo sio vizuri, sio vizuri. Lakini ukikaa chini na kuanza kutafakari vizuri, unakuta kwamba ni yeye ndio ambaye afanya nini, amekosea. Wengi unakuta wanaoperate katika negativity. Chochote ambacho dunia yao wanayozunguka wanaona kwamba wanaonewa, wanatakiwa wapewe, wanatia huruma. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanakuwa na disorder ambao wana hypochondria kwa kisaikolojia, kwamba wenyewe wanajiona kwamba hata kama haumwi ila tu anajihisi kama anaumwa. Yaani kikaa tu, jamaa, mimi najisikia labda naumwa, mimi naona kwamba inaumwa, yaani kila kitu yani yeye anajiona kwamba yani ni vibaya vibaya tu. Wanakuta hapo wanasumbua sana na ile kuwa na mtazamo hasi katika nini, katika akili yao au katika hali ya maisha yao.
Pia kuna manipulators kama wanavyofahamika kwa jina la kitaalamu. Hawa wanakuwa na lengo maalum la kuanzisha mahusiano. Lengo lao kuu ni kucheza tu na hisia zako. Hawana hisia na wewe, lakini hawatakuacha kamwe mpaka pale ambapo jambo lao litakapokuwa limetimia.
Manipulators ambao ni watu ambao wanacheza tu na hisia zako. Umeona? Hawa manipulators ni watu ambao wenyewe wana lengo maalum ambao wanataka walitimize. Wana kitu fulani wanakilenga. Sasa ili kwamba wakiweza kukitimiza hicho kitu, atakutengenezea mazingira ambao wewe utafanya hicho kitu, ili mwisho wa siku katika indirect au katika hali ambao si ya wazi, ili mwisho wa siku ikitokea kutokea ionekane ni kosa ni wewe, sio yeye. Kwa mfano kuna wanawake wengine au wakaka wengine, mara nyingi wadada ambao nimewashuhudia, ambao nimeshaongea nao, unakuta wengine wanasema kwamba mimi nikiwa na tatizo sitaki niseme, nataka yeye ajue nina shida. Sasa inakuwa ni ngumu sana kuweza kumwenzako kujua kwamba una shida gani, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kaota tu kwamba mwenzangu ana shida gani. Lakini anataka kitu kutoka kwako, lakini hataki kukisema hicho kitu, ili kwa mfano ikitokea any mistake au ikitokea tatizo lolote, isionekane kwamba ni yeye ndio mwenye shida, ila ni wewe hapo ndio ambao umekileta hicho kitu. Hawa ni manipulators.
Sambamba na hao, kuna aina nyingine ya watu wanaoitwa masochist. Hawa wanapenda kuchukuliwa kama wameumizwa, kwa lugha ya kitaalam wanapenda kuonekana kama wana play the victim. Hawa wanapenda wahurumiwe, wanapenda waonekane kwamba wametendewa ubaya hata kama mtu huyo anakosa.
Hao watu ambao wanasema wanapenda kuumizwa, ni sio kwamba wanapenda kuumizwa, lakini unakuta ni kwamba hamna mtu ambaye duniani anayependa kuumia. Kwanza inabidi tuelewe hicho kitu. Umeona kwamba mimi napenda kuumia, lakini hawa watu unakuta kwamba wanapenda kuchukuliwa kama wameumizwa. Umeona, wana play victim. Umeona, wanajiweka katika misingi kwamba yani ionekane watu wanaozunguka kama yeye sasa ndio ana hali mbaya, yani yeye ndio kaumizwa. Umeona, ni sawa sana kama vile utotoni, mtoto amempiga mwenzake, lakini asionekana kama vile yeye anani, yeye ndiye aliyetenda ubaya, yeye mwenyewe anaanza kulia. Kwa hiyo kampiga mwenzake afu analia yeye, mwisho siku unakuta kwamba watoto wote wawili wanalia, alafu haijulikani aliyempiga mwenzake ni nani mwishoni. Hivyo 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 hata kwenye utu uzima inakuja kwamba Kuna ile kuplay victim kwamba anapenda ahurumiwe, aonekane kwamba yeye ndo ametendewa ubaya, au anapenda aonekane kwamba yeye ndo amefanyiwa kitu ambacho sio kizuri. Lakini ukikuta kwenye uhalisia sasa, ukikaa taratibu na kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kutambua kwamba kwa kiwango kikubwa pia ameshiriki.
Utawajuaje watu hawa? Mwanasaikolojia Daniel Kama ametoa njia kuu mbili za kuwafahamu watu hawa ili kuweza kuepukana nao, na anafafanua kama ifuatavyo.
Jinsi ya kuwa kujikuta kwamba upo kwenye mahusiano na aina hiyo ya watu, kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambayo unamleta na kuongea naye, kumwambia kwa kweli mambo ambao anakosea, ili kujua jinsi gani ambavyo kufanya nini ya kuweza kurekebisha. Lakini kama hiyo njia ikishindikana, njia nyingine ya kuweza kumfanya mtu aweze akajifunza kile kitu ambacho anataka kufanya ni kukaa naye mbali kidogo. Umeona? Ni kukaa naye mbali, kujipa space hata wiki moja nzima msiongee, ili kwamba akae atafakari uwepo wako ukiwa haupo, atatafakari njia zake, atajua jinsi gani ambavyo anafanya nini amekosea. Kwa sababu wakati mwingine ukiwa na mtu kila siku unamwambia, unaongea naye, anakuona unaweza kuwa na kelele sana. Lakini ukiwa mbali naye, ukiwa umeweka distance kidogo, anakuta kwamba anaanza kujijua kwamba kweli kwa kweli pale nilichofanya kwa kweli hakikuwa sahihi. Lakini wakati ule ungeweza kuongea naye, angekubishia au ungekuwa katika ubishano au katika hali ambayo sio nzuri. Kwa kuna hizo njia mbili za kuweza kuokoa mahusiano, ushaona, kuokoa mahusiano au kuweza kurekebishana, ambazo ni zinaleta tija katika mahusiano.
Tumesikia mengi kuhusu aina hizi za watu, lakini ni nini hasa sababu za watu hao kuwa hivyo walivyo? Ama ni vitu gani ama vichocheo gani vinavyosababisha watu hawa kuwa na matatizo haya ya kisaikolojia?
Hiyo inasababishwa na malezi kwanza utotoni ilikuwaje. Umeona, kwa mfano kwa wale ambao wamelelewa kwenye mazingira ambao kila kitu akitaka anapata. Baba nataka labda pipi, hii hapa. Baba nataka si mdoli, hii hapa. Baba si nataka kitu fulani, hii hapa. Wale watu ambao wamelelewa kwa kiwango kikubwa kwamba kila kitu wanachokitaka wanakipata, wanapokuwa wanakuja kukua, wanazoea hali ambao akitaka kitu lazima hapo kipatikane. Umeona? Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba inasababisha kizazi cha watu ambao naona mtu mzima ambaye anashindwa kuvumilia, anashindwa kuwa mvumilivu. Chochote ambacho anachokitaka kinatakiwa kiwe hapo hapo. Malezi ya utotoni yana 80% ya tabia ya mtu ukubwani. Umeona? Malezi ya utotoni yanaathiri kwa kiwango kikubwa sana tabia ya mtu mzima baadaye, kwa sababu kwa mtu ambaye amelelewa vizuri, amekuwa ana uhuru wa kuongea, wa kuongea hisia zake. Hata kija kuwa mtu mzima atakuwa na uwezo, confidence, hata ile ujasiri wa kuweza kuongea mbele za watu. Sasa kuna aina pia nyingine inachangia, kitu kingine kinachochangia aina hiyo ya watu ni aina ya malezi utotoni. Kuna watu ambao wamelelewa katika mazingira ambao mtoto hana la kuongea. Mtoto hana la kuongea, yaani mtoto yeye ni kutii tu, hana hoja. Sasa watoto wa aina hii wanapokuwa watu wazima, wanakuwa ni watu ambao hawana uhuru, hawana ujasiri wa kuweza kuongea mambo yao. Unakuta ni aina ya watu ambao watakuwa na tabia za chini chini, kwa sababu kwenye familia walikuwa au wazazi walikuwa wanafikiria kwamba wanawasaidia, kumbe walikuwa wanawaumiza sana. Kwa hiyo kuna mtindo wa malezi utotoni, kuna mtindo wa jinsi huyu mtoto mwenyewe alivyokuwa anapewa au mambo ambayo anafanyiwa kwenye utotoni, hajui shida, inasababisha aina hii ya watu. Ni personality ambao inatokana na malezi ambayo sio mazuri. Lakini kitu kingine sio tu utotoni, hata mtindo wa maisha siku hizi, umeona, kwa nchi kizazi unakuta kwamba kutokana na maisha kuwa magumu labda, au kutokana na kwamba tunaendelea kwamba kila kitu kipo kwenye kiganja cha simu zetu za nani, simu janja hizi, inasababisha kizazi cha watu ambapo wanapenda sana kujiangalia wao wenyewe. Siku hizi mtu anaweza akaingia labda Instagram au WhatsApp, akarusha tu video anaimba imba tu, anajirekodi tu, anaimba, anacheza, ana nani, basi. Kwa unakuta kwamba yani teknolojia Inatufanya tuwe wabinafsi sana, inatufanya kwamba tujiangalie sisi wenyewe. Ukiingia Instagram unataka uwe na like nyingi, kwamba ukiposti picha yako pale iwe na like nyingi sana. Sasa mazingira ya kiteknolojia siku hizi inafanya watu wawe binafsi sana. Kila mmoja anajiangalia, atatafuta njia za kufanya ili tu awe zaidi ya mwingine, ili awe bora zaidi ya mwingine. Sasa hiyo inasababisha pia kwa mahusiano siku hizi inakuwa hayadumu, kwa sababu kila mmoja anajiona kwamba yeye anaingia kwenye mahusiano kwa shida ya mtu kwa shida ya mtu mwingine. So yeye kwa anakuza anaingia kwa mahusiano akiwa mbinafsi, anajiona kwamba hata nikiachana na wewe nitapata mwingine, naweza nikawa na wewe muda wowote, naweza nikawa na mtu mwingine muda wowote ule. Sasa hizo inasababisha sana mahusiano siku hizi hayadumu, kutokana na kiburi kinakuwa kikubwa sana, kutokana na sio tu utotoni, pia hata katika mtindo wa teknolojia wa siku hizi ambao vijana wengi wanaishi nayo.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya aina za watu ambao ni hatari katika mahusiano na wanaweza kuhatarisha si tu afya yako ya akili bali hata maisha yako. Asante kwa kutazama Concept TV. Ulikuwa nami msimulizi wako Mary Masawe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.